Muda kitambo atakuja, ili alipo niwepo. Yesu, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Ilasunot Kiptayat.
Ilasunot Jesu.
Chamata Jakait.
Jakait kitamae.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Mambo yakikuwa magumu unaita nani?
Yesu.
Wanasema kulikuwa na mama moja alikuwa na ugumu, mwili ilikuwa mdhaifu, akaamua kuita rafiki yake, akaamua kuita rafiki yake akuje amsaidie kazi. Hakujua rafiki yake atamgeuka. Rafiki yake akachukua hiyo nyumba na mama akafukuzwa na rafiki yake akatawala. Wakati mwingine kuna watu, wakati mambo ni magumu, kuna watu wanaita wanadamu, hata wengine wanaita wanasiasa. Leo nataka niwaambie, wakati unapata ugumu unaita nani? Nakumbuka kitabu cha Yohana 11, wakati Lazaro alikuwa mgonjwa, dada yake ambaye alikuwa anaitwa Maria na Martha wakaamua kuita Yesu, lakini Biblia inasema Yesu akakaa siku 2 zaidi na Lazaro akalala. Lazaro alipolala, Yesu akaja, na alipokuja Martha akamwendea, na Martha alipomwendea akasema, ninajua ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Baadaye Yesu akaambia Martha, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeyote aniaminie hata kama hajakufa, hata kama atakufa atakuwa hai. Baadaye Martha akatoka, Maria akakuja. Na Maria alipomwona Yesu na watu waliokuwa karibu nao wakalia, hata Yesu akalia. Na baadaye Yesu akasema, fungua kaburi ya Lazaro. Na alipofungua kaburi ya Lazaro akasema, Lazaro amka. Na Lazaro akaamka, manguo ikatolewa yale ya kaburi na akavalishwa nguo mpya na akaendelea na maisha. Leo nataka tujifunze, wakati tuko na majonzi, wakati tuko na shida, ni vizuri tuite rafiki wa karibu kushinda wote. Jina lake ni Yesu Kristo. Leo nataka niwaambie maneno manne ambaye ni kwa nini lazima umuite Yesu. Kitu cha kwanza, ukiita Yesu ni lazima atakuja. Na hakuji mapema ama hakuji kama amechelewa, anakuja kwa wakati wake. Hata akichelewa kuna sababu amechelewa, na wakati atakuja atatenda jambo. Mama alipoenda kule Teso aliita Yesu, na ulipoita Yesu, Yesu anakuja. Yesu anajibu, Yesu anabariki, Yesu anafariji, na Yesu akikuja, yeye anakuja kulete mambo mazuri. Kuko na watu ukiwaita, kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, no problem, mimi namba yangu ya simu nitakupa. Ilikuwa wakati wa siasa wa 07. Akaniambia no problem, whatever you want ask. Nilipopiga hiyo namba, ni mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa, atapatikana tena 2013. Ukiita watu wengine mteja, hata simu zingine ziko na dunga, lakini ukimuita Yesu lazima atakuja. Na anakuja kwa familia, anakuja wakati wa matanga, anakuja wakati umekosa, Anakuja wakati umetenda dhambi, anakusamehe na anakubadilisha. Ita Yesu. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Nataka nikwambie kuko na wahubiri wa TV wakati mwingine ukiwaita, kumbe walitaka pesa yako, sio wewe mwenyewe. Kwa hivyo wakati pesa inaisha unaachwa hapo, lakini Yesu ukimuita anakuja. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Kitu cha pili, ukiita Yesu analia pamoja na wewe. Kwa nini Yesu alilia? Unajua wakati mwingine watafsiri wa Biblia wanaangalia kwa nini Yesu alilia, na anajua Lazaro angefufuka. Lakini Lazaro hakufufuka, alirudi maishani tena. Kwa nini Yesu alilia na alijua atamrudisha kwa maisha tena? Alilia kwa sababu alijua hata baadaye Lazaro atalala. Inamaanisha ya kwamba Yesu analia na wale ambao wanalia. Yeye anatubebea mzigo za moyo wetu. Ni vizuri ulie mbele ya Yesu Kristo. Iko watu ukilia mbele yao, wakati mwingine watachukua advantage ya wewe. Nimewahi ona, nimesikia hadithi moja, mama mmoja alililia mtu mjane, akamlilia akasema, shamba yangu niko na deni kidogo, akamwambia sign hapa, na akabadilisha shamba ikakuwa kwa jina yake. Hata iko mzee alikodeshea mwingine. Nilienda kuhubiri huko Bungoma huko mwisho, nikasikia story ya mtu alikaa kwa mochari miaka 27. Kwa sababu shamba mwenye alikuwa ana headmaster wa watoto wake alikuwa anakodesha ndio watoto wa school fees. Mwishowe akageuza makaratasi akasema shamba Ilibidi miaka 27 ndio juzi last year walienda kumzika.
ni yake.
Nikamwambia mchungaji huyo, namulizika mtu, akasema hata ni mifupa ilikuwa imeisha, lakini ni ibada hata haikuchukua dakika 5. Nataka niwaambie kuna watu wakati unalia wanakucheka. Kuna wengine watasema juu yako. Hata kuna maneno uliambia mtu ukilia, maneno ya uchungu, but ulifikiri anakujali, lakini kumbe hiyo maneno yako alitumia pahali pengine, na hata anaweza tumia kukuchimba. Ita yule ambaye analia pamoja na wewe. Jina lake ni Yesu Kristo. Nitamuita kwa sababu nikilia kwake najua atanielewa, ataponya moyo wangu, atanipa matumaini, atanisaidia na kuniongoza. Kitu cha tatu, kwa nini ni lazima nimuite Yesu? Kwa sababu yeye akija analeta matumaini. Akaambia Martha, mimi ndio ufufuo na uzima. Yeyote aniaminie, hata kama atakufa atakuwa hai. Mimi kama ngune, kuna matumaini kwa Yesu Kristo. Hata mtu akilala atafufuka siku moja ndani ya Yesu Kristo. Kuna matumaini. Kenya hii kuna watu wengi wamevunjika moyo sahi. Ukienda ukiangalia mahindi, ukiangalia ng'ombe, ukiangalia watoto wamekosa kazi, changamoto hii mingi. Nataka uite Yesu ambaye anapeana matumaini. Nataka niwaambie hakuna chama hata moja itapeana matumaini ya kutosha. Watu wanang'ang'ana na mtu wao, lakini matumaini ni ya Yesu Kristo peke yake. Ndio matumaini ya
Ya kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuko na mtu alitaka kuwa president wa Malawi, akaambia nikichaguliwa nitanunulia kila mtu viatu. Kila mtu. Watu wakampigia kura tena, waliamuka mapema. Alipochaguliwa akasema, nani atajua namba ya kila mtu kwa hii nchi? Haiwezekani. Matumaini ya uongo iko kwa wanasiasa, lakini kwa Yesu Kristo ndio kuna matumaini ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ita Yesu ambaye anapeana matumaini ya kweli. Jambo la mwisho, ita Yesu ambaye anabadilisha mambo. Yesu alipoingia watu walikuwa na machozi, watu walikuwa wamevunjika moyo, watu walikuwa wamesumbuka, lakini alipokuja akaita Lazaro mwenye alikuwa amekufa akawa hai.
Hai.
Penye kulikuwa kumekosa matumaini, matumaini ikapatikana. Penye watu walikuwa wamevunjika moyo, akawainua mioyo yao, na hata wakaimba na kusifu. Ita Yesu ambaye anabadilisha mambo. Anabadilisha mambo kwa boma, anabadilisha mambo kwa watoto, anabadilisha mambo kwa kila pahali. Nawaambia wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, ita Yesu. Kuna jambo linakusumbua, ita Yesu. Hata ukiita mhubiri saa zingine wa TV, saa zingine si mhubiri wa kweli. Hata ukiita saa zingine mwanadamu yeyote, mwanasiasa anakudanganya, hata yako na shida. Ukiita Yesu atakuja, na anakuja kwa kila boma, haijalishi iko wapi, atafika. Kitu cha pili, ukimuita yeye atalia pamoja nawe. Kitu cha tatu, ukimuita yeye, yeye atakuja na atalete matumaini. Na jambo la mwisho, atabadilisha mambo katika jina la Yesu Kristo. Leo tumekuja kukuambia mama, ita Yesu. Mambo ni mengi, ita Yesu. Ita Yesu na mambo yote yatakuwa sawa. Inaonekana nimekaa muda bila kuenda ushirika hizi zingine. Nimekuja Bethlehem karibu mara tatu mfululizo. Sasa inaonekana nitatembea huko kwingine. Mungu wa amani awabariki. Lakini Bethlehem ni pahali penye Yesu alizaliwa. Sasa saa zingine si mbaya kupitia hapo. Mungu wa amani awabariki na tuombe.